Amina. Naomba ufungulie Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Yohana sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Na hapa tutasoma habari za harusi. Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama ya Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hayo hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ya ilikotoka, lakini watumishi wake walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Na Bwana alibariki neno lake. Na Bwana akubariki wewe unayesikiliza. Ujumbe ambao unafundisha leo una kichwa Yesu Maishani. Andika hayo maneno, Yesu Maishani. Yesu Maishani. Tunaona tukio ambalo ni la kimaisha ya kawaida ya kila siku. Hii siku kulikuwa na harusi kule Mashariki ya Kati hapo zamani za kale. Wayahudi wanapokuwa na harusi, taratibu zao ni tofauti. Harusi yao sherehe inadumu takriban wiki nzima. Kwa wiki nzima wanakuwa wamekaa kwa ajili ya kusherehekea. Na hii harusi ya pekee sana ambayo naamini kwa sababu ya ukubwa wa kijiografia wa mahali pale, sio harusi peke yake iliyokuwepo, lakini ilikuwa harusi ya kipekee kwa sababu Yesu alikuwamo. Na hata leo hapa Dodoma, harusi ya Rachel pamoja na Geoffrey sio harusi pekee. Hivi karibuni nilipata mwaliko kwamba tarehe 28 kama ya leo kuna kijana mwingine ambaye mahali pengine nilimchunga akasema anayo harusi. Nikamwambia hiyo siku tuna harusi kanisani kwetu pia. Lakini nikuambie kutakuwa na upekee wa harusi, hata kama zingekuwa nyingi sana, mahali ambapo Yesu amealikwa kutakuwa na utofauti. Hii harusi ilikuwepo kati ya nyingi, lakini kulikuwa na upekee kiasi kwamba habari zake zikaandikwa kwenye Biblia, na leo tunasoma, tunajifunza mambo ya msingi sana, na tunajifunza mambo mengi. Yesu akiwa kwenye maisha yako, Yesu akiwa mahali pale ambapo unafanya shughuli zako, pale patakuwa pa pekee. Maisha ambayo Yesu anapatikana yatakuwa ya pekee. Ndoa ambayo Yesu yumo ndani itakuwa ya pekee. Biashara ambayo Yesu yumo itakuwa ya pekee. Mwili na afya ambayo Yesu yumo humo ndani ya moyo itakuwa afya ya kipekee. Kila jambo ambalo mwanadamu anafanya kama Yesu yumo, basi kutakuwa na upekee wake. Nami nakuombea kwa jina la Yesu nayesikiliza hili neno, hebu mweke Yesu maishani mwako. Yesu akae kwenye ndoa yako, Yesu akae kwenye biashara yako, Yesu akae kwenye shughuli zako za kila siku. Kutakuwa na upekee wa aina yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama maisha yako kule ulikotoka walikuwa nafikiri kwamba unaenda kuangamia kwa sababu huna ndugu wa kukusaidia kwenye Nafasi mbalimbali ambazo ungefikiri watu wana mamlaka, lakini nakuambia yule Yesu aliyekufia msalabani akiwa maishani, kutakuwa na tofauti na watu wengine wowote katika ulimwengu huu. Haleluya! Na nitoe ari na kuwa amealikwa na alihudhuria kama mgeni, lakini mtenda miujiza wa ajabu sana. Hiyo siku atafanya jambo ambalo ni la kipekee sana. Anageuza maji kuwa kinywaji. Baadaye nitaeleza kuhusu hichi kinywaji kinachoitwa divai. Lakini naomba wito huu kwa kila mmoja anayenisikiliza. Fanya juhudi za msingi kuhakikisha Yesu anapatikana kwenye maisha yako. Usimwache Yesu nyuma ukajifanya unakimbia haraka sana. Hizo mbio zako zitakuwa zile ambazo zinaishia wapi? Ukingoni. Lakini mbio pamoja na Yesu ni mbio za kufika mbali. Mbio pamoja na Yesu ni mbio za baraka. Haleluya! Yesu maishani. Nina mambo matatu ambayo nitazungumza ambayo tunapenda kuyajifunza kutoka hapa. Jambo la kwanza ni baraka ya kumwalika Yesu. Tunaona katika mstari ule wa kwanza mpaka wa pili wanasema Yesu alikuwa amealikwa harusini. Yesu pekee, nimesema, ndiye aliyesababisha tofauti kati ya harusi zote za wakati ule zilizofanyika kule Mashariki ya Kati na harusi hii ya kipekee sana hapa Kana ya Galilaya. Yesu alikuwemo. Alikuwemo mwanzo, na walikuwa wanamwalika si kwa sababu walikuwa wanajua tutakuja kupata shida huko mbeleni. Unajua kuna watu wanamwita Yesu saa ya majaribu. Saa ya majaribu ndo wewe ukiona tu wakipata ajali kila mmoja anamwita Yesu, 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 Yesu. Lakini nakwambia mtu mwenye akili timamu ambaye anajitambua katika ulimwengu huu ni yule ambaye anamkaribisha Yesu wakati wa amani, wakati wa nguvu zake, akiwa na afya, akiwa na kila kitu kipo sawa sawa. Anafanya maamuzi sio kwa sababu kuna jambo limemsibu. Yesu ni wa huruma, huwa anavumilia hivyo hivyo. Saa ingine tunamuita kwa dharura hivyo anatokea pia. Lakini mtu ambaye atafanya vizuri yule anayemwalika mapema. Nami nakuombea, mwalike Yesu mapema, mkaribishe kwenye maisha yako mapema, mkaribishe kwenye ndoa yako mapema, aanze na wewe. Na kweli Recho pamoja na Jofu, leo ndio siku yenu. Yaani hapo mnaposikiliza ujumbe huu mnaongea kimoyomoyo, Yesu karibu, tuanze wote haya maisha, bila wewe hatuwezi. Ninakuhitaji Mungu kuanzia leo na siku zote tutakazoishi. Baraka ya kumwalika Yesu katika maisha yako. Yesu anaweza kualikwa na huwa anapenda kualikwa, anakaribishwa. Maandiko yanasema anabisha, anataka mtu atakayefungulia mlango aingie ndani ya maisha yake. Kwa hiyo mwalike Yesu. Kuna watu wamemwalika Yesu, wamempa maeneo machache kwenye maisha yao. Siku ya Jumapili Yesu ndio anakwenda naye kanisani. Siku ya Jumatatu kazini hapeleki, haendi na Yesu. Kwenye biashara anamwacha Yesu. Yuko tayari kupiga panga chenchi ya mtu kwa sababu Yesu amemwacha nyumbani. Lakini ukimwalika Yesu, nenda naye popote. Kazini yuko, biasharani yupo, safarini yupo, nyumbani yupo, chumbani yupo, popote unapokuwepo Yesu awepo pamoja nawe katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nakwambia utakuwa mtu wa tofauti. Watu watakuwa na kuangalia wasema huyu ana jambo la tofauti, huyu binti ana kitu cha tofauti, huyu kijana amejaa baraka za Mungu. Kuna nini? Kumbe umefanya mwaliko wa muhimu sana. Unajua ukimwalika Yesu unakutana na mwaliko wake. Yaani wewe ukimkaribisha unakutana na ukaribisho wake. Ukaribisho wake alishautoa katika sura ile ya 11 mstari wa 28, Mathayo alisemaje? Njoni kwangu. Njoni kwangu Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa unakutana na anayesema njoo kwangu, na wewe unasema Yesu karibu kwangu. Unakutana shauku mbili zinakutana hapa. Yeye anapenda kukaa kwenye maisha yako na wewe unapenda kukaa kwenye moyo, kwenye maisha, kwenye Yesu akae pamoja nao. Kwa hiyo unakuta mazingira hayo yanapelekea uwe na ushirika wa kudumu na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana kufanya maamuzi kama hayo. Mwingine atasema, mchungaji, mimi nimeshaokoka siku nyingi. Nataka nikwambie, fanya juhudi za msingi, Yesu ashike usukani wa maisha yako. Yesu akamate usukani wa maisha yako. Kuna wakati utakutana na majaribu mbele ya safari, kwa sababu uko pamoja naye. Yeye anakuambia tulia mwanangu, usiogope, nitapiga vita hivi. Na huwa akipiga vita vile anavikomesha kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwalika Yesu kwenye maisha yako, yule adui Ibilisi ambaye huwa anajialika bila kualikwa hatapata nafasi kwenye maisha yako. Huwa shetani wa ajabu sana, hasubiri kukaribishwa, anajikaribishaga mwenyewe. Lakini kama Yesu yupo ndani yako, huyo anayejialikaga mwenyewe na yeye hatapata mahali pa kukanyaga. Nyumba yako itajaa baraka za Mungu, ujana wako utajaa baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Na humo ndani utakutana na baraka zingine zote za mwilini na rohoni utazipata pia. Jambo la pili, kwenye maisha haya kuna kutindikiwa. Tuzungumze kuhusu kutindikiwa. Umemkaribisha Yesu, lakini kumbe umemkaribisha atakayekutana na kutindikiwa kwako. Unaweza katindikiwa fedha, unaweza katindikiwa amani, unaweza katindikiwa afya njema, unaweza ukatindikiwa nini, chochote ambacho kwenye maisha ni cha muhimu, kitakapopungua, yuko Yesu ambaye anatosheleza mahitaji ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema katika Zaburi ile ya 34 mstari wa 10, wanasimba hutindikiwa huona njaa. Wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wale wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Kati ya wanyama ambao wako makini sana kuwinda ni simba. Lakini pamoja na umahiri wote kuwinda na kutafuta kitoweo, wanasimba hutindikiwa. Wanasimba wanaweza kuona njaa, wanasimba wanaweza wakakosa chakula, lakini watu wanaomtafuta Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Watajaa mema kutoka kwa Mungu wao. Unapata ujasiri wa kuzungumza kama nani? Daudi, Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati wote sitapungukiwa na kitu. Unaweza katindikiwa, lakini yupo atakayejaziliza hitaji lako. Sasa kwenye hii harusi walitindikiwa katikati ya safari, na kile walichotindikiwa ni divai. Sasa kuna watu ambao wametumia andiko hili kuhalalisha unywaji wa pombe. Neno la Kiyunani ambalo linaonyesha divai, neno oinos ambalo linamaanisha divai, naomba nitafafanua ili kusaidia pia watu ambao wametengeneza mazingira ya kuona kwamba hivi Yesu katengeneza pombe pia kanywa, inawezekana. Kuna watu wa ajabu wanatumia ujanja ujanja kwa sababu ya kutafuta mahali pa kutosheleza kiu yao ya ulevi. Sisi tuna akili sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu andika hii sentensi itakusaidia. Pengine sijui unakutana nao wapi, kwa sababu kuna saa unashuhudia mtu anakuambia mbona hata pombe inaruhusiwa. Hiki kinywaji, andika hivi, divai kwa tafsiri ya lugha ya asili ni kinywaji kilichotengenezwa kwa juisi ya zabibu. Andika hiyo kwanza, itakusaidia. Kwa juisi ya zabibu walitengeneza hilo divai. Alafu kitu cha ajabu, wakati nafuatilia hili neno, kwa sababu na mimi nikasema hivi hapa kuna watu ambao ni wa akili zao hazielewi, kuna vitu wanafanya ambavyo, na siku hizi kuna watu wapendwa pia wameanza kulegeza misimamo. Inawezekana pengine.
Nitakupa na maandiko yanayopinga kabisa kwa dhati. Kwa hiyo kinywaji kilichotengenezwa kutokana na juisi ya zabibu kibiblia, neno lililotumika hili la Kiyunani oinos, maana yake hiyo divai ina maana pana zaidi ya wale walevi wanavyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa anasema neno hili lilitumika na waandishi wa zamani kurejelea juisi ya zabibu isiyochachushwa, yaani isiyolewesha, na pia iliyochachushwa inayolewesha. Waandishi wa zamani walikuwa hawajapata neno la tofauti kutofautisha hii inalewesha, hii haileweshi. Neno moja limetumika. Mmoja kwa mfano, mwandishi mmoja mfano anaitwa Anacreon, huyu hapa kwenye miaka ya 500 kabla ya Kristo aliandika sentensi imenukuliwa kwenye maelezo fulani, akasema kamua zabibu na divai itoke. Sasa ukikamua zabibu, wangapi wanajua zabibu? Ukikamua zabibu kitu gani kinatoka? Si kuna ile juisi inatoka. Huyu mwandishi wa zamani akasema kamua zabibu, divai itoke. Ina maana Mtanzania leo angesema blend, hivi tuna blend zabibu, juisi ya zabibu itoke. Yeye alitumia hilo hilo neno oinos, itoke. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tafsiri hiyo, kila anayesema akiandika divai, maana yake ndani yake kuna sura zote mbili, kwa sababu maneno hayajatofautishwa, isipokuwa baadaye kwenye maandiko mengine utaona wanatumia kileo au kilevi au mlevi kutofautisha ile safi na isiyo safi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ngoja kabla sijafafanua sana, unaweza ukasema hebu mbona sielewi. Hivi fikiria hivi, kwenye harusi watu wamekunywa hiyo divai mpaka imeisha. Hivi mtu aliyekunywa mpaka amemaliza ana akili timamu? Hivi huwa ana akili ya kusema hata tumetindikiwa? Ana akili ya kusema Yesu akawapa maelekezo, teka maji peleka kwa mkuu wa gereza? Hivi wangefikisha hata mezani, si wanahangaika wako hivi watu mpaka wamemaliza, yani ile tone ya mwisho. Maana yake ile sherehe yote ilikuwa ingekuwa imejaa walevi. Amina. Lakini hapa hatuoni walevi. Hawa ni watu wenye imani timilifu, wanasikiliza maelekezo ya mwalimu, anasema tweka maji peleka mezani, anatweka anapeleka hivyo hivyo. Imani hiyo, mlevi anaweza kawa na imani? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kufafanua kamusi ya Kiyunani. Kuna kamusi ya Kiyunani inasema hivi: divai tamu ambayo haisababishi kichwa kuwa kizito. Imenukuliwa haya maneno, divai tamu ambayo haisababishi kichwa kuwa kizito. Mwingine, dictionary moja inaitwa Smith Bible Dictionary, kwenye ukurasa wa 747 ikaandika haya maneno: divai za zamani za kale zilikuwa kama maji mazito matamu sana, na nyingi kati ya hizo hazikuwa zenye kulevya. Nyingi kati ya hizo, anasema kabisa huyu kwenye dictionary, divai za zamani zilikuwa kama maji mazito sana, na nyingi kati ya hizo zilikuwa sio za kulevya. Wapendwa, kuna mtu ananielewa, anajifunza kitu cha kumsaidia?
Amen.
Maana kuna wengine wapendwa wanasema hivi, inawezekana tunajinyima sana, unajua huku nako walokole nako. Maana unakuta wengine wanasema na sisi tunaenda mbinguni, wengine wanakunywa madhabahuni kabisa, alafu wanasema tutaonana mbinguni. Hakuna mbingu ya walevi.
Amen.
Mbona napata amina chache vipi? Au mnafikiri kuna mbingu? Wewe unafikiri kule mbinguni mlevi atakaa njia za dhahabu? Aende na nyundo kazigongegonge njia ambazo Yesu amezitengeneza tangu amesema naenda kuandalia mahali. Hapana mahali pale. Aanze kupiga watu makofi mbinguni wakati hamna pa kukimbia. Kule ni watakatifu wanaingia. Kilicho kinyonge hakitaingia humo ndani.
Amen.
Kwa hiyo itakusaidia.
Divai ya zamani za kale zilikuwa kama maji mazito na matamu. Ile ile juisi unayotengeneza leo, ukirudi nyumbani, kama unaweza kapitia mizabibu hapa, nunua chache, katengeneze juisi ile nzito inapotoka. Zamani walikuwa hawatumii neno lingine, wanatumia hiyo hiyo neno moja. Ndiyo maana inatosha kusema hivi, Yesu hakutengeneza pombe. Yesu hakubadili maji kuwa pombe. Yesu alibadili maji kuwa kinywaji cha juice inayoburudisha harusini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunasema hivyo? Tafsiri ya maandiko, ili upate fundisho sahihi, inabidi uangalie maandiko mengine yanasemaje. Ngoja tuangalie maandiko. Wakorinto wa pili wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inakataza ikipiga vita walevi hawataingia mbinguni. Anasema hivi, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Wamo humu ndani. Kama Yesu anataka watu waingie mbinguni, alafu awepo kwenye harusi, atengeneze kabisa kitu kinaenda kuwalewesha, alafu wakose mbingu, huyu sio Yesu ninayemjua. Wapendwa, tumeelewana? Wangapi wanaelewa vizuri sasa kwamba kumbe kilichotengenezwa ni juisi ya zabibu kwa tafsiri ya maneno ambayo nimeyasema? Lakini katika Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 15 anasema, ole wake yeye ampae jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wako. Maandiko yamekataza kwa kina kabisa ulevi. Kwa hiyo Bwana Yesu ambaye anawaita watu, ufalme wa Mungu umekaribia, njooni, kamwe asingefanya muujiza ambao unapelekea wale waliopo harusini walewe zaidi hata kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukielewa hivyo itakusaidia, unamsaidia mtu unayemshuhudia ambaye yeye anafikiri kwamba mbinguni watu wanaenda hivyo kwa pamoja na ulevi ule. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maana yake ni kitu kikubwa ambacho tunajifunza hapa ni muujiza kuonyesha kwamba Yesu ana nguvu juu ya vitu, ana uwezo wa kubadilisha kitu kuwa kitu kingine. Ndio muujiza mkubwa uliofanyika. Ana uwezo wa kubadilisha kitu kimoja kuwa kitu kingine, maji kuwa divai. Tena maji yenyewe yalichukuliwa maji ya kunawia, yalikuwa maeneo wanatenga hapo mlangoni, wanapoingia watafanya kunawa nawa miguu yao pale. Yakachukuliwa hayo hayo maji ambayo kimsingi hayakuwekwa kwa ajili ya kunywa. Yesu akayabadili yale maji, akayafanya kuwa kinywaji kitamu kizito kisicholewesha watu, divai. Jina la Bwana libarikiwe. Alifanya muujiza ambao unaonyesha uweza wake juu ya vitu, uweza wa Mungu juu ya kubadilisha chochote kuwa kitu kingine. Ina maana gani? Yule mtu aliyemwalika Yesu atakuwa tayari kukutana na nguvu za Mungu wakati wowote kwenye maisha yake. Anaweza kubadili hali yako mbaya kuwa hali nzuri kwa sababu ana nguvu ya ajabu. Kwa kuwa ulimwalika, na mimi nashukuru walimwalika kabla ya kutindikiwa, kabla ya kupungukiwa, Yesu alikuwepo harusini. Wangekuwa wanamuita saa ya kutindikiwa, waanze kutafutana hapa, hebu Yesu yuko wapi? Ndio tupeleke kadi ya mwaliko, njoo harusini. Asingekuja asema mnanitafuta muda ambao mna matatizo, nitafuteni muda ambao kuna amani. Yesu anapenda kutafutwa muda wa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, hekima hiyo uwe nayo kwenye maisha yako. Yesu akae ndani ya maisha yako kila siku. Utakapokutana na tatizo lolote katika maisha yako, utakutana na Yesu na yeye atashughulika na haja za moyo wako.
Hakusema bure Daudi kwenye Zaburi ya 23 anaposema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alikuwa anajua yupo maishani. Mchungaji hakai mbali. Mchungaji Yesu sio wa kumkuta kanisani. Mchungaji Yesu ni wa kuishi naye nyumbani, ni wa kuwa naye chumbani. Yuko popote pale unapokuwepo. Kama yupo, hutapungukiwa na kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ile divai pia ilikuwa inawakilisha furaha na burudani na shangwe katika harusi. Sasa fikiria, katikati ya harusi watu wako hapo, ghafla wanashangaa, hawana tena divai, hawana tena kinywaji. Ingekuwa aibu kwa yule mkuu wa meza. Lakini Yesu akiwepo anafutilia mbali aibu zote. Yeye atakufunika na utukufu wake. Maandiko yanasema alifanya muujiza huu kudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake walimwamini. Hebu mkaribishe Yesu. Sema, E Yesu, karibu maishani mwangu. E Yesu, karibu maishani mwangu. Bila wewe siwezi. Bila wewe nitakwama. Ninakuhitaji maishani mwangu. Jambo la tatu, ulimwalika, sio? Anatenda miujiza yake kadri yapendavyo. Lakini jambo la tatu, ili kuona utendaji wake, neno ambalo yule mama aliwaambia, akawaambia hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hilo ni jambo la tatu. Neno la Yesu, heshimu neno la Yesu. Atakupa maelekezo huyo uliyemwalika. Kuna siku Petro alimwambia, Bwana, tumehangaika usiku kucha, hatujapata samaki, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na aliposhusha nyavu kwa neno la Yesu, alivua samaki wengi. Alikuwa tayari kutii, pamoja na kwamba juhudi zake za kivuvi zote zilikoma, zilifika ukomo, lakini akasema nitazishusha nyavu. Mimi nampenda huyu mama aliyemlea Yesu. Akasema mimi namjua huyu, lolote atakalowaambia fanyeni. Muwe tayari kwa lolote, muwe tayari kwa maelekezo, lolote atakalowaambia fanyeni. Ingawa hawakujua atakachosema ni nini, Yesu akawapa maelekezo: teka maji, peleka kwa mkuu. Kati ya vitu vigumu hapo katikati ilikuwa kutoa maji unapeleka mezani, ukijua nimechota kwenye mabalasi, mahali ambapo watu wananawa, wananawia maji ya kunawia, wanachota wananawa, alafu naambia peleka mezani pale watu wapate kinywaji. Hiyo safari ya kutoka mpaka wafike pale mezani ilihitaji imani kubwa sana. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, uwe na imani timilifu kwa Yesu Kristo. Hata kuangusha, hata kuangusha wewe, hata kuaibisha akikwambia kuna jambo jema hapo. Yesu alisema jambo lililo sahihi, na kwa sababu ya neno lake ile harusi ikarudi kwenye shangwe, aibu haikuwepo tena. Na kwenye maisha yako kuna wakati adui atakuwa amepanga njama mbalimbali za kuwaletea uharibifu, lakini kwa sababu ulimwalika Yesu na anakaa na wewe na unasikiliza maelekezo yake, utashangaa kitu atakachofanya ni kile anachomfanyia Daudi. Akasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Anaandaa meza, unastawi wakati wengine wanafikiri unadidimia, unastawi wakati wengine wanakufukuza kazi, unainuka tena katika jina la Yesu. Unakuwa kama akina Yusufu, anatoka nyumbani kwao anafika ugenini, wanamkuta waziri mkuu. Hana CV, hajawahi kuwa kwenye chuo, ametoka nyumbani kwao kijana wa miaka 17, anafika kule nchi za watu, anaanza kujifunza lugha za Kimisri, alafu ghafla anakuwa mtawala, kwa sababu maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Na huyu mtu akamtii Mungu siku zote za maisha yake. Geoffrey pamoja na Rachel, mnaanza maisha yenu leo, hamtaweza peke yenu. Mtaweza kufanya juhudi zenu, mtafanya biashara, kazi, kila kitu mnachokiweza, lakini waombeni Yesu Kristo atakachowaambia, msikilizeni huyo, hatawaangusha, Atawatokea kwenye maisha yenu. Na kila anayenisikia siku ya leo, Yesu Kristo akae kwenye maisha yako. Wakati mwingine sisi wanadamu tunapenda kuambiwa kile ambacho tunapenda. Yesu kuna wakati atakwambia jambo ambalo hupendi, lakini kumbe ndio dawa yako. Uwe tayari, uwe tayari kufuata maelekezo ya Bwana Yesu. Imani halisi ni utii hata kwa yale maagizo ambayo ni magumu. Tii Mungu wako hata kuangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupe faida chache za kumwalika Yesu maishani. Mambo matatu usiyasahau. Kuna baraka kubwa ya kumwalika Yesu maishani, na Yesu atakutana na hali ya kutindikiwa kwenye maisha yako, lakini uwe mtii kwa maelekezo yake. Faida ya kwanza, ukifanya hayo, faida ya kwanza, Yesu analeta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Maandiko yanamtambulisha katika Yohana 1, Mathayo 1:23 anasema Imanueli, Mungu pamoja. Manake yeye ndiye anamleta Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu kati yetu, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu anayeweza kumbebea mwanadamu mizigo yake. Huyo ndiye Mungu. Ukimpata maishani mwako, Mungu atakuwa pamoja nawe, na Mungu akiwa pamoja nawe, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Faida ya pili, Yesu atakusaidia wakati wa matatizo au hitaji lako. Kuna saa wanadamu hawatakusaidia. Kuna saa hata madaktari wakikuzunguka pia hawatakusaidia. Wataishia kupima joto ni ngapi, pressure ni ngapi, oxygen ni kiasi gani. Wanaandika, wanaondoka. Wanarudi saa 7, pressure saa hivi ni ngapi? Saa hivi damu iko kiasi gani? Oxygen kiasi gani? Wanapeleka taarifa. Wanarudi saa 12, wanaangalia, mbona inashuka kidogo. Wanapeleka taarifa, wanarudi tena. Utaalamu wote umeishia kwenye safari za kwenda na kurudi. Lakini Yesu ambaye atakuwa pamoja nawe atakusaidia hata nyakati kama hizo, na kuambia. Unaweza kumuita mahali hapo ukasema, Bwana, wewe ndiwe Jehova Rafa. Wewe akiangalia temperature ni kiasi gani, ana nguvu ya kuishusha kama imepanda. Haleluya. Yeye sio wa kuchungulia na kuondoka, akija anafanya jambo. Haleluya. Unajua mwanzoni pale aliwaambia hivi, we mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Ni kama alimwambia hivi, siko tayari kufanya muujiza sasa hivi, muda wangu bado wa kujidhihirisha kwa ulimwengu. Lakini kwa wema alionao, walipompelekea tatizo hili, akawaambia, akashughulika na lile tatizo. Sasa hiyo ni zamani. Leo hii ameshatuita akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ametupa mwaliko wa staili hiyo. Kwa kuwa uko pamoja naye, yeye atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Sitasahau hiyo siku ambapo nimepelekwa hospitali nikiwa na mke wangu mpenzi kabisa, ambaye maisha yote tumeapiana katika shida, katika tabu, katika hali yoyote ile tutashikamana. Ananipeleka, nilikuwa na uvimbe, wanafanya operation, tunarudi nyumbani, uvimbe unarudi pale pale. Kuna mapepo mengine ni majinga sana. Alafu mimi bado mchungaji, natakiwa kuhubiri, lakini uvimbe umegoma. Wanafanya upasuaji nyumbani, umerudi pale pale. Siku hiyo nakumbuka. Sasa yeye yuko na manesi wote hospitalini ukienda, hata kama unaweza kutembea, nashukuru daktari yuko hapa. Kama unaenda theater utakaa kwenye kiti unasukuma upate kalifti kadogo. Na mimi nikasukuma kalifti kako hapo. Sasa mama mke wangu yupo na yeye si mpenzi anasindikizwa kwenda. Tumefika mlango wa theater, kaishia hapo. Unajua maana yake nini? Pamoja na kwamba nakupenda sana, huko ndani siruhusiwi kwenda. Alikuwa anasubiri mlangoni, anaangalia hivi kweli mbona hatoki? Anatoka ni mtu au ni kitu kingine? Anaangalia pale mpaka tumetoka. Lakini wakati nimemwacha mlangoni, nilijua kibinadamu ndio mahali pake alipoishia. Na mimi nakuambia hivi, kuna wakati wanadamu wakupendao wataishia mahali, lakini kule ndani mimi nakumbuka Nilikuwa namwambia Yesu, wewe umeingia na mimi huku ndani. Wewe umeingia na mimi huku ndani. Wanapambana madaktari pale, naona kabisa nasema Yesu wewe upo, hata kama ningekufa mimi niko na wewe, nitaibukia mbinguni, wala hakuna hofu kwa jina la Yesu. Uwe na Bwana Yesu maishani mwako. Mwalike akae na wewe. Kuna wakati watu wakupendao wanaishia kukupungia mkono wakisema, ndugu yetu, Mungu akutangulie. Ndugu yetu, ukirudi salama tutakuwa tumekuandalia keki. Lakini swala la kurudi linategemea Mungu atakapokufanyia. Huyu ndiye wa kumshika sawa sawa kwenye maisha yako. Sisi wanadamu tuna mipaka. Kuna mahali hatuwezi kwenda, lakini Yesu hatakuacha. Ataenda na wewe popote. Gizani yupo, usiku yupo, ukilia anafuta machozi, hakukimbii. Ukitoa makamasi haoni kinyaa, anafuta makamasi yako. Haleluya! Huyu ndiye rafiki wa kumshika kwenye maisha yako yote. Geoffrey pamoja na Rachel, kumbukeni haya maneno. Shikamaneni na Yesu sawa sawa. Kama alivyowasaidia hapa mlipofika, atawafikisheni mbali. Na kanisa lote msikie haya maneno. Shike Yesu sawa sawa, atakufikisha mbali kwenye maisha yako, atakusaidia. Faida ya tatu, Yesu anauonyesha utukufu wake mahali alipokaribishwa. Mahali alipokaribishwa ndio mahali sahihi pa kuonyesha utukufu wake. Kanisa ambalo limemkaribisha Yesu, mahali pale utukufu wa Mungu utaonekana. Familia inamkaribisha Yesu, mahali pale utukufu wa Mungu utaonekana. Wanadamu wanaokaribisha Mungu kwenye maisha yao, mahali pale utukufu wa Mungu ulionekana. Nimekuambia haikuwepo harusi moja kule Mashariki ya Kati, lakini mahali Bwana alifanya muujiza wa kwanza sio kwenye kila harusi, ni kwenye harusi moja tu ambapo Yesu alialikwa. Na mimi nasema kama tungewafahamu wale wanakamati wa hii harusi, tungewapigia makofi mengi sana. Walikuwa wajanja, wakaandika kadi ya mwaliko. Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Familia ya itakuwa ya nani? Sijui ya nani nani. Yohana pamoja na majina sijui hii harusi ya Kana ya Galilaya hii nayo hii. Inayo furaha kukukaribisha wewe kama mgeni maalum katika harusi hii. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu akaacha shughuli zake akaja mzima mzima. Maandiko yanasema katika Yohana 1:43. Yohana 1:43 anasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya. Inaonyesha alishapata mwaliko. Na Kana ya Galilaya ndio alikofanya muujiza. Mwalike Yesu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona utukufu wa Bwana. Na kwa kusema hayo, utukufu wa Bwana umebeba furushi la baraka zote. Humo ndani kila kitu utakipata. Utukufu wa Bwana, Mungu atajulikana kupitia maisha yako. Utukufu wa Bwana utaonekana, utakufunika na utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Karibisha Yesu kwenye maisha yako. Na kwa maneno haya nafika ukomo wa mahubiri katika mchana huu wa leo kwenye harusi ya Dodoma inayofanyika hapa Dodoma kati ya Geoffrey pamoja na Rachel. Naomba sasa wakati huu tuweze kumshukuru Bwana na kila mmoja afanye mwaliko huu. Kama ulikuwa hujafanya vizuri, basi ni muda wa kutengeneza na kumwambia Bwana, ninakuhitaji kwenye maisha yangu, bila wewe mimi siwezi. Hebu tuombe. Mfalme Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neno hili ambalo umetupa siku ya leo. Asante kwa sababu unatukumbusha ya kwamba kuna faida ya ajabu katika kukualika wewe. Wewe Yesu ukiwepo maishani, wewe Yesu ukiwepo maishani, sio tu kwenye harusi, lakini kwenye maisha. Kuna mambo ambayo utayatenda yatakayodhihirisha utukufu wako. Leo tumesikia neno lako. Ninaomba e Bwana, kila mmoja aliyeko hapa afanye maamuzi ya busara kukualika wewe ukae kwenye maisha yake. Wale ambao walishafanya mwaliko huo, basi wakathibitisha na kuishi maisha ya uchaji ili ukae pamoja nao siku zote za maisha yao.
Ninakushukuru Bwana. Mwaliko, kama hujawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya maamuzi. Naomba uje mbele niombe na wewe. Kuna namna ya kumkaribisha Yesu aingie kwenye maisha yako. Njoo Bwana. Njoo. Hawa watoto huwa wananyoshaga mikono, usije ukafikiri ajui. Sio mara ya kwanza kusikia wito huu. Leo amenyosha. Njoo, njoo, njoo. Panda huko kabisa. Njoo. Weka mikono yako hivi kifuani namna hii. Wale ambao ni watumishi wa Mungu wanaweza kaanza wakiwa na umri huu. Unamkumbuka Samueli? Alikuwa katoto kachanga, anapelekwa hekaluni, baadaye Mungu ndio anamfunulia mambo makuu. Njoo. Fanya hivi kama huyu tena. Weka mikono yako. Kama kuna mtu mwingine, kama hakuna kanisa wote sasa tutafanya maombi haya. Inamisha kichwa chako hapo. Sema, Ee Mungu Baba. Nanyi mseme maneno haya sasa. Kila mmoja tu kama anavyopenda mwenyewe. Sema, Ee Mungu Baba, nimesikia neno lako. Nimeona baraka katika kukualika Yesu maishani. Leo hii nafanya uamuzi katika historia ya maisha yangu. Leo ndiyo siku yangu ya pekee. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unilinde siku zote za maisha yangu. Adui asinipate. Niwe mshindi maishani mwangu. Nitakapokuwa na umri mkubwa, nikiwa kijana, mtu mzima, hadi uzee wangu, unishike kwa mkono wako na kukaribisha Yesu maishani mwangu. Asante kwa kusikia maombi yangu. Asante kwa kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shetani hana mamlaka kwangu na hata nipata siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa. Ninaamini kwamba kuna kitu kinatokea kwenye maisha yao. Ninaamini Bwana, hili neno ambalo leo wewe umesema, kuna kitu kikubwa kitafanyika kwenye maisha yao. Ee Bwana Mungu wa wote wenye mwili, uliyemwita Samueli akiwa utotoni, hata hajui kuitikia sauti yako, lakini akawa mtumishi wako, naomba ukaonekane kwa Joshua, naomba ukaonekane kwa Flaviana siku zote za maisha yake, na watoto wengine wote walioko hapa leo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja aliyefanya maombi haya mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mwaliko huu, huyu akasimulie matendo yako makuu katika siku za maisha yake atakazoishi duniani, kwa jina la Yesu, amen. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Mimi nilimpokea Yesu nikiwa darasa la 5. Amina. Darasa la 5. Wengine walizaliwa ndani ya wokovu mpaka leo wanasimama. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Acheni mbwembwe zenu za kuwazuia watoto, waacheni waje kwa Yesu.
Atawatumia kwa viwango vikubwa.
Amen.
Basi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya hili neno na kwa neema ya wokovu.